Kizungu. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Topic yangu naongea, topic yangu nimeiandika la sivyo, not so, la sivyo, not so. Asubuhi tumehubiriwa. Mpigie mhubiri wetu asubuhi makofi mazuri, mpigie makofi. Next time tukikupatia main service, tumeona sasa utaenda. Usitufundishe next time main service, usitufundishe. Bwana asifiwe. Asubuhi hukufundisha, ulikuwa unaangusha anga. Kwa hivyo next time tukikwambia main service, jaribu hii ya leo, najua inawekwa kwa mitandao. Na ile siku nitakwambia main service, nenda uangalie leo ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetusaidia sana, umetubariki sana. Maandiko inasema kwamba ikafika masaa ya mtoto anaitwa Yohana kwenda kupewa jina. Alikuwa hajaitwa Yohana, alikuwa na jina. Ilikuwa ni tamaduni kama zetu leo, inakuwa ni siku watu wanaita naming ceremony. Ilikuwa ni masaa wakusanyike, wamuite jina yule mtoto, wampandike jina. Lakini maandiko inasema walipokuwa wamekusanyika pale, baba yake alikuwa tayari amepigwa na masikio yake haiwezi ikasikia. Ako pale, watu wanataka kupitisha vitu fulani, lakini mzee hawezi akaongea. Watu wa jamii, maanti, makasi wakaitwa, wakakusanyika, chai ikatengenezwa, wakaambiana leo ndio ile siku tutampa mtoto jina. Wamama, nataka mkuwe makini sana. Hii kitu ni physical na spiritual. Mama, huwezi ukabeba ujauzito for 9 months, miezi 9, na wakati umejifungua miezi 9 hauna fahamu, haujui utamuhitaji mtoto wako. Naongea na watu ambao wana mimba za kiroho, huwezi ukajifungua na hujui mwito wako ni mwito wa aina gani. Mimi kama unanifuatanga vizuri, mimi mambo ya kiroho huwa sipendi kushauriwa. Tushauriane, tuweke gypsum, tuweke stima, lakini when we come to spiritual matters, ule mtoto ambaye nimemubeba na mimba, ambaye ninamubeba, ninajua jina lake, najua anaitwa nani. Kwa hivyo sina haja ya kukusanya watu wakuje waniambie tutamuita nani. Mambo ya kiroho lazima ujijulie mwenyewe ni mambo ya aina gani. Huwezi ukawa mjamzito kwa miezi 9 na hujui yule mtoto utamuhitaji. Mama, umejifungua baada ya miezi 9 na hujui jina la mtoto wako. Wakakusanyika wakasema aitwe Zakaria, aitwe mjomba yake, aitwe kama nyanya yake, aitwe kama babu yake. Mamake akatokea akasema, not so, la sivyo, msimuite hivyo, hiyo tumekataa. Wako wapi wa mama ambao watasimama wakatae watoto wao wakiwekelewa mapepo na mashetani, waseme la sivyo, nilizaa daktari, nilizaa mtoto mzuri, hawezi akawa mtu wa kukukaa, hawezi akawa mkora. Na kataa kuanzia leo. Usikubali maisha yako yakuwe determined na mapepo. Usikubali maisha yako yakuwe chini ya mwongozo, yaani mapepo wakuamurishe vile utafanya. Don't allow that. Maandiko yanasema wakakusanyika, wakawa wanajaribu kumuita hii. Mamake akasema la sivyo, la sivyo. Mama, kuwa mlinzi wa mtoto wako, kuwa mlinzi wa watoto wako. Ndugu yangu, dada yangu, kuna kitu umebeba. Be a carrier. Kuwa mlinzi, kuwa mtu ambaye anaweza akadetermine, anaweza akaamua kitu gani ambacho kitafanyika kwa kile kitu nimebeba. Yani you are the only person to determine. Ukuwe ni mtu wa mwisho ambaye utaamua ni kitu gani ambacho kinafaa kifanyike katika maisha yako.
Usiruhusu watu wakuamulie maisha yako. Usiruhusu shetani akufanyie maamuzi. Saa zingine kaa, amua, sema kuanzia leo, hata kama ni magonjwa yametumwa kwako, amua kwa jina la Yesu ya kwamba I am the only man. Sema no, la sivyo. Leo uko na magonjwa, tumbo inauma, miguu inauma, kichwa kinauma, uko na kansa. Unaweza ukasimama leo na ukasema la sivyo, kwa mapigo ya Yesu nimepona. La sivyo, magonjwa sio sehemu yangu. By the stripes of Jesus I'm made whole. Unaweza ukaamulisha maisha yako vile itakuwa. Leo wewe shetani kuna vitu ameweka kwa maisha yako. Kuna vitu shetani ameweka kwa boma yako. Kuna vitu shetani ameweka kwa watoto wako. Unaweza ukasimama leo na ukasema la sivyo, this is not so, haitakuwa hivyo. Wakawa wanamwambia ya kwamba kwetu hakuna mtu ako na jina kama hili, hakuna mtu anaitwa hili jina. Mara mingi mtoto akizaliwa wanasema ni auntie yake, ni mjomba yake, ni cousin yake, ni fulani, ni mama yake, ni pasta wake. Lakini mara hii maandiko inasema alikuwa ni mtoto wa destiny. Elizabeth akasimama akasema, la sivyo, huyu mtoto ataitwa kwa jina la mjomba yake. Huyu mtoto hawezi akafanana na mjomba wake, huyu ni mtu wa Mungu. Watoto wengi siku ya leo, ama waimbaji wengi, pastors wengi, wahuduma wengi siku ya leo wamebandikwa majina ambayo sio ya kwao. Hakuna mtu ambaye Yesu mwenyewe anatokea anasema duniani na mbinguni hakuna mtu mkubwa kama Yohana Mbatizaji. Kwa sababu gani? Watu wengi tumeruhusu watu wakatuamrishia our destiny. Umeruhusu watu wengi wako kwa shida leo. Watu wengi hawatembei katika mwito wao, katika their divine ordination. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeruhusu watu wakatuweka kwa majina yao. Saa hii watu wanakuangalia ukifundisha, wanasema this man is a teacher. Kuanzia leo huyu mtu ni mwalimu. Ukianza tu kuonesha watu maono, wanasema this man is a prophet. No, kaa chini, jiangalie hiyo mimba unayobeba, yule mtu aliye ndani ataitwa nani? Watu wakijaribu kukubandika majina, waambie not so, waambie la sivyo, nabeba kitu kikubwa, kile kitu nabeba ni kikubwa. Hiyo majina mnabandika sio hiyo. Kataa mambo ile watu watakubandika. Chochote shetani amekubandika leo, lazima usimame ukatae. Chochote shetani amekuweka kwako na sio cha kwako. Chochote shetani, don't let the devil determine your destiny. Unajua kwa nini leo wewe unauza sukuma, kesho utakuwa unauza makaa, kesho kutwa umefungua saluni, unaiandika Ngosheni Salon, mwezi wa 5 unafunga salon, unaanza kununua scrap, Jerusalem Scrap Metal Dealers, unafilisika. Baadaye unaenda Kongowea, unaanza kuuza mitumba kumi kumi kumi. Unahitaji jina lingine gani? Sinai Laundry kana sio laundry ni kufua nguo. Kamera. Bwana, yani watu, mtu anaanza hii, anaanza hii, anabadilisha, anaanza hii. Leo anafungua kanisa mtume, anafungua ingine prophet, anafungua ingine commander, anafungua ingine Kenya One. Kwa sababu gani? Watu hawajielewi na wajijui wao ni akina nani. Hujui kile kitu uko nacho, na hiyo ndio imefanya watu hawajatembea with their divine ordination. That is why hata serikali imeleta kitu wanaita CBC. Mtoto asomee ile kitu iko ndani yake. Kama ni mtu wa mpira, mtu wa kuongelea, muimbaji, mtoto akastiki pale. Wacha kubebesha mtoto vitu mingi ambazo hazitamsaidia. Ile kitu ambayo iko ndani yake wanamwangalia na anasomea hiyo kitu ambacho iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kitu najaribu kukufundisha leo. Wanajaribu kumuita jina ambalo sio la kwake. Huyu mama akaamuka akasema, not so, nakataa. This is not how my son. Hii sio destiny. Jina lake niko nalo. Leo hii lazima mtu ambaye umeokoka ujue haki zako.
Wacha nikupe proof moja. Twende Zaburi ya 82, Psalms 82 verse 5. Zaburi ya 82 mstari ule wa 5. Kama umefika unaweza ukatusomea. Zaburi 82 verse 5. Kama umepata unaweza ukatusomea. Psalms 82 verse 5. Tusikie hapo Biblia inasemaje.
They do not know, nor do they understand the way about the darkness.
Yes.
All the foundations of the earth are in
Hallelujah.
unstable.
Asante. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Misingi yote ya nchi imetetemeka. Hawajui wala hawafahamu. Waokovu ni watu ambao hawajijui wala hawafahamu, wanatembea katika giza. Mama, kijana, mzee, kuanzia leo lazima ukuwe na ufahamu. Wacha kutembea kwa giza, wacha kubahatisha, wacha kubangaisha. Tembea ukiwa na confidence, tembea ukiwa na confidence, tembea ukijielewa. Zaburi anaongea, anatuonesha ni kwa nini watu wa kanisa, wale watu ambao tumeokoka, kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatuwezi tukaendelea vizuri? Kwa nini mambo fulani yanapitishwa kwetu na yanafanikiwa? Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisa. 6 inasema, mimi nimesema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Sikiza vile Mungu anasema, anasema nyinyi sio watu wa kawaida, wewe ni kama Mungu, wewe ni Mungu wa duniani, wewe ni mtoto wa aliye juu. Wewe, you are not ordinary, you are not normal. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni komanda kivyako, wewe ni mfalme, wewe ndiye mwenye kusema, wewe ndiye kusema hapo kwako, wewe ndiye kusema kwa watoto wako, wewe ndiye kusema kwa pesa zako, wewe ndiye kusema. Wewe haujui ya kwamba Bwana amekufanya kuwa miungu duniani. Hawajui wala hawajielewi. Wewe unatembea tembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kanisa ndio linastahili kuwa Kenya, Mombasa, kanisa linawika. Kanisa tunakusanyika tunasema 2027 rais atakuwa fulani, na hiyo inaisha. Nobody can say anything. Even Satan can do nothing about that. Lakini ukipata watu wa kanisa leo hawajielewi. Wale watu wanaota ndoto mbaya. Ati ni kama leo utabiri niambia ati Kalonzo 2027 anaingia. Na saa hiyo unaruka, unatoa mate, unawasha moto. Ati Kalonzo anaingia. Labda Ruto hayuko Kenya. Na sijakwambia Ruto anaingia mimi. Don't make a mistake. Ati uende ukisema pastor wetu alitabiri. Sijatabiri ati Ruto anaingia. Kile nimekuambia Kalonzo huyo wenu haingii. Haingii my brother. Lakini wacha tumpe kura tu aende nazo, hakuna shida. Hakuna shida. Useme huu basi. Si mnasemanga ati mtu akufe na mtu wake, kufa naye. Sisi tunakufa na ule wetu. Usiulize ni nani. Kuna pastor wetu anasimama, tunakufa naye, shauri yako. Haleluya. Hawajielewi, wanatembea ndani ya giza. Yaani Mungu amekupatia kuwa mwamuzi wa pale kwako nyumbani, mwamuzi wa watoto wako, mwamuzi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Elizabeth, maandiko yanasema wakati watu wamekusanyika wampe mtoto jina, wanasema aitwe Zakaria, aitwe kama mjomba yake. Mama anasema not so, la hasha. Alafu mama yeye mtoto amemwaga tu chai na unamuita ng'ombe, mbuzi. My brother ata develop tabia za mbuzi. Atakuwa kila saa ka sufuria amemwaga, ka TV amevunja. Wewe angalia zile yule mtoto wako zile vitu amevunja kwa nyumba. Alafu rudi nyuma muangalie majina gani umemuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, wale wazazi mko na watoto, angalia sana, hata kama mtoto amefanya nini, angalia majina ya kumuita. Muite we malaika Gabrieli, bora unamwaga maji. Lakini ubaya wenu, mtoto akifanya makosa mnamtusi, we ng'ombe, mbuzi sana, stupid. Sasa atakuwa hivyo bwana. Bwana asifiwe. Jaribu kumtusi na majina ya kibinguni ya Bible.
Bwana asifiwe. Maana mama huyu wanajaribu kumbandika, lakini ana control, anasema la, not so. Kataa leo kile umefanyiwa, kataa. Kuwa mwamuzi wa maisha ya kwako, usiruhusu shetani akuamulie. 7 verse 7 inasemaje? Hilo Psalms 82:7 inasema, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Sikiza consequence, matokeo mabaya. Daudi anaangalia wale watu wameokoka, watu wa kanisa, anawaambia ya kwamba hamjui sisi ni nyinyi. Mungu amewafanya kuwa miungu, na sababu hamjielewi ni kwa sababu mnatembea kwa giza, ni kwa sababu mliruhusu watu wakawabandika majina yao. Ndugu yangu, siku ya leo mimi nimeona pastors wengi, pastor ako na mafuta lakini siketi haiwezi pita karibu na yeye. Na pastor ako na mafuta, akimaliza ibada siketi haiwezi pita. Pastor na mafuta kwa sababu gani? Kuna jina liko juu yake, kuna jina la babu yake. Babu yake alikuwa na wanawake kama 4 6. So kama hataokoka vizuri, achimbe, ang'oe ile misingi ya babu yake, atakuwa pasta wa upako na pasta ambaye ni pasta wa wanawake. Pasta wengine ukiwaona leo wana shida zao, sio shida zao. Usione kama hiyo ndio kitu ameumbiwa, ni destiny yake. Aliruhusu watu fulani wakainterfere, wakaingililia, wakamwamulia. Hiyo ndio unaona mtu kwa kanisani anasimama na hasira, anasema watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuanzia hiyo jina mnaniita sitaki. Sitaki hiyo jina. Kuanzia leo mimi naitwa John, naitwa Petro, naitwa hiyo jina. Kwa nini huwa mtu anaenda anafika mahali anakataa jina lake? Maana anaona lile jina linamsumbua, anaona lile jina lina shida. Ukipata jina litakusumbua. Uliitwa babu yako alikuwa na bibi wawili watatu, my brother. Hata kama utajenga munara, one day those demons, hizo mapepo zitakuwinda na zitakulete chini. Utakuwa mtu unaokoka unaanguka, unaokoka unafunga kanisa unafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akasema not so, haitakuwa hivyo. My brother, my sister, leo kuwa mtu ambaye ni mwamuzi wa maisha yako. Be a person who can make a decision. Jiamulie, sema kuanzia leo kuna mambo haitawahi fanyika kwangu na itafanyika. Na useme hata watu, hata nani aongee. Unaweza ukaenda kwa daktari leo na akakufanya mauchunguzi. Unaona sasa mimi sasa siumwi popote, kichwa ile kichwa ilikuwa inaniuma jana ni chai, sikuwa nimekunywa, nikakunywa ikaenda. Hata sasa ikiniuma ni chai, ni shetani ameniingia. Na nikimtoa tu itatulia. Sasa hivi vile niko mzima, nikienda kwa daktari nimwambie nifanyie check up, ashike mashini kwa masikio, aniangalie, ataniambia mtu wa Mungu, I'm very sorry. Tumeona uko pressure iko juu sana. Sukari pia tunaiona inakaribia kukushtua. Kuna kitu kingine tumeona mtu wa Mungu, kuanzia leo aniandikie listi kubwa, kataa sukari, sukuma, maharagwe, nyama. Nikitoka hapo nasema ngai. Nikifika kwa nyumba namwambia mama, soma hiyo kitabu. Utakuwa unaangalia kitu gani ya kunipikia.
Lakini naongea na mtu ambaye hata daktari akasema nini, utasema not so, hiyo sio ya kwangu. Amesema niko na pressure, niko na ulcers, lakini la sivyo, la sivyo, la sivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu wachawi, usiruhusu mapepo na maadui wakufanyie uamuzi wao. Sema kuanzia leo, simama tu na useme mimi ndiye mwenye kusema, na hakuna mtu atasema kwa maisha yangu. Nobody else. Hakuna mtu mwingine anafaa aongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu mwingine anafaa aongee. Maandiko inasemaje? Mtakufa kama watu wa kawaida. Kwa sababu gani? Hamujielewi. Unajua siku ya leo mimi naweza nikaamua niishi miaka 200. Naweza leo nikasema sitakufa kama sijafika 150. Ile siku nitakufa, nitakufa nikiwa na 150. Na uende ukisema ati pastor vitu kama hiyo, unaweza ukacontrol. Unajua kifo ni spirit. Kifo huwa ni roho. Hii uhai ninatumia, natembea nayo, naongea nayo, huwa ni roho. Na ile siku mtu anakufa, Mungu anachukuanga hiyo roho, anaenda nayo. Hii mwili inaanguka. Maana maandiko yanasema a body without a spirit is dead.
Kwa hivyo roho ya kifo, kifo huwa ni roho, unaweza ukaialika ama ukairesist, ukaipinga. Maandiko nasemaje? Maandiko nasema ya kwamba tutaishi, tumepewa uwezo na mamlaka ya kuweza kufanya nini? Ya kuamua, ya kuongea. Katika ulimu wetu kuna kila kitu. Daudi anasemaje? Hivyo ndiyo maana mtakufa kama kuku, mtakufa kama watu wa kawaida. Watu wa kawaida ni watu gani? Watu ambao hawana Mungu. Usikubali kufa kama mtu wa kawaida. Usikubali kupitia mambo kama mambo ya kawaida. Ndugu John ametuambia ya kwamba watu wanaamini January, wanaita January ni mwezi wa sita. Lakini yeye amesema hii January kuna mambo mengi sana ameyafanya. Unajua January ikifika kila mtu amejiseti. January huwa haikuangi na pesa jameni. Na sasa mtu anarelax, anakaa hana pesa, hatafuti pesa, hata akikosa ajisumbui, anajua hakuna pesa. But today unaweza ukacommand ukasema January must obey my voice. January lazima itasikia kile nataka kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakufa kama kuku, kama watu wa kawaida. Kataa leo, sema sitakufa kama mtu wa kawaida. Sitapitia yale mambo watu wengine wanapitia. Mimi watu wakisema ati Mombasa kuna oma, kuna takataka ngani, mimi natokanga hapo nasema no,
I cannot die like ordinary man. Sitakufa kama mtu wa kawaida, sitakufa kama kuku. Kinachopeleka watu wa kawaida hakitanipeleka kwa jina la Yesu Kristo.
Ile siku utajielewa wewe ni nani, hautatembea ukiogopa. Ate uuze TV, uuze nyumba, uuze shamba, uite watoto waambie wakati wote naenda naweza nikaondoka. No. Mi pesa zangu nitakuwa natembea nazo. Mama unasikia, hata ile ploti yangu nitakaa nayo. Mama anajua na ploti nyingi, magari nini. Bwana asifiwe. Hata unaogopa kufa? No. Hatuogopi kufa kwa sababu maandiko inasemaje? Hatutakufa. Muna hiyo ndio inafanya mkufe kama watu wa kawaida. Kwa sababu gani? Hamujielewi. Lakini siku utajielewa. Unajua kifo huwa ni roho inatumwa. Chwa. Ni kitu huwa inatumiwa mtu. Na kisha tu ni kama ugonjwa wa kifafa. Ile ugonjwa wa kifafa ya kuanguka, mtu anatoa mabovu, anapiga mateke, dakika nusu saa anaanguka, anaamuka. Hiyo huwa ni roho huwa inatumiwa mtu, inasukumiwa mtu. Kifo huwa ni spirit inatumwa. Inatumiwa mtu. Mtu ambaye alisema siku moja akachukua kamba, naenda kujiua, naenda kujinyonga. Ile kama alinyang'anywa kamba na akarudi nyumbani, huyo mtu siku moja atajiua. Mtu alinunua dawa ya mende ya panya, akajaribu, alipowekelewa hapo
watu wakamshika,
akaweka chini, ikatupwa. Kama hakujiua, kuna roho huwa inakuwa tu kwa anga inazunguka na inamtafuta. Siku moja hiyo sumu ataletewe wakati watu hawako na ataiteremsha. Kwa sababu gani? Kifo huwa ni spirit. Wakati unasema nataka kujiua, hiyo roho huwa umeitengenezea njia. Lazima siku ya leo jifundishe kusimama na kukataa mambo fulani. Daudi anasema watu wa wokovu mnatembea kwa giza kwa sababu hamuna fahamu, hamujielewi. Ignorance, you don't understand yourself. Mimi naweza nikaenda kwa daktari akanipima, akaniambia uko na takataka, uko na nini. Na nikitoka hapo nasema nothing like that in my body. This is a temple of the Holy Spirit. Hii ni hekalu la Mungu. That is why mimi hata mpaka leo hakuna chakula mimi siwezi nikakula. Ile chakula sitaki. Zile samaki ndogo ndogo. Zile unakula na macho, siwezi kula kitu na macho. Nikija kwako usinipigie. Ale samaki siko na macho, hazijachinjwa. We Bwana, hiyo ndio huwa sini. Na sini kwa sababu ilinikosea. At the allergy, no, I don't have an allergy. Bwana asifiwe. Unaweza leo ukasema allergy ya kula nyama, sukuma,
allergy, beba takataka nenda nazo. Hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi ndiye mwenye kusema allergy hauna nafasi, nitakula
kile kitu nitahitaji. Unaweza ukaamurisha kwa maisha yako. Lakini siku wale watu wameokoka siku ya leo tunatembea kwa kuamrishwa na mapepo. Yaani tumepimiwa hewa, tumeamrishwa. Watu wa kanisa tutaamuka lini? Ni siku gani tutaamuka? Saa hii tunaingia kipindi ya siasa.
Kanisa iko wapi? Tutapata wapi pastor nabii ambaye anaweza akasimama anasema 2027 naona mtu fulani anaingia, naona fulani akiingia? Tutamtoa wapi? John the Baptist. Mama watu walipokusanyika wamuite jina fulani, akasema not so, hiyo jina sio ya kwangu, hiyo jina
Not so,
haiwezekani mtoto wangu akaitwa hivi. Mama, baba, uko na watoto, kitu fulani inaweza ikakuja ikawapata. Wakumbatie watoto, mwambie shetani,
not so, la sivyo nakumbatia watoto wangu, nakataa magonjwa, nakataa kula muguka, nakataa kula ugoro
in the name of Jesus. Lakini mama, mtoto anakula ugoro, anaweka ugoro, mkukaa, mkora, unaendelea kusema wewe kwenda, hata afadhali ungekufa, ningezaa mandizi nikauza. Usiseme hivyo. Hata kama amekuwa mbaya namna gani, mwambie Bwana,
la sivyo, hii jina amebandikwa sio la kwake. Jina lake ni mtu wa Mungu, mtoto wangu ni mtumishi wa Mungu, namuita kuanzia leo, nimuone madhabahuni, nimuone kanisani, kwa jina la Yesu.
Haitachukua muda, yule mtoto ataokoka, ile mbangi itamwachilia na mtoto ataingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wapi wa mama wazee wa kiroho ambao shetani akipanga njama afanye maamuzi kwa afya zenu, uamuzi kwa nyumba zenu,
uamuzi kwa maisha yenu, mutakataa, mutasema no, la sivyo, hii sio ya kwetu, hii haiwezekani, watoto wangu hawezi wakaendelea hivi, shida sio sehemu ya kwangu, laana sio sehemu ya kwangu. I am the commander, I am the one to say, I am the final say
over my life. Wewe ndio uliye na neno la mwisho kwa maisha yako. Nenda kwa daktari akupime. Wewe uko na tumbo inauma, nenda pigwa picha zote. Lakini unaporudi pale kwa nyumba usiku, chukua hiyo barua ya scan ya Makadara, amuka saa 7, saa 8, tembea, inua hiyo barua, mwambie Bwana,
kuna kitu wasomi wameona, wameona presha, wameona sukari, wameona sina kisasi, wameona pumu, wameona kansa. Bwana, unaona nini? Wewe, mimi ni Yohana, mimi ni Yohana Mbatizaji. Hii sio ya kwetu, hii barua, haya matokeo sio ya kwangu. Hata hiyo matokeo, mwambie Bwana, hiyo matokeo sio yangu, hiyo matokeo ambayo iko ndani yangu, hiyo matokeo sio ya kwangu, hiyo matokeo katika kazi yangu, hiyo matokeo sio ya kwangu, matokeo kwa biashara yangu, hiyo matokeo sio matokeo
ya kwangu, kwa jina la Yesu. Simama na miguu yako tuende mbele za Bwana. You are the